Asante, nianze kwanza na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia, kwa kunipa kibali cha uzima na afya. Lakini pia kwa kipekee sana niwashukuru wajumbe wa halmashauri kuu kwa kunichagua mimi kuwa katibu wa CCM kata ya Mabibo kwa kishindo sana. Wamenipa dhamana na dhamana ni muhimu kuitendea haki. Ahadi yangu kwao ni kuwafanyia kazi, kutenda kazi ambayo iliyotukuka, ili muradi Mabibo kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Lakini pia niwashukuru uongozi wangu wa kata kwa kunipatia ushirikiano uliotukuka. Niseme kwa pamoja kwamba tuko pamoja na naahidi maendeleo yaliyotukuka. Asante sana.
Ya wageni wetu tusimame. Sisi na wewe. Twende vijana.
Mimi na wewe tumependa, mimi na wewe tumependa,
Mimi na wewe tunaipenda. Mimi na wewe tutailinda.
mimi na wewe tumependa, mimi na wewe tutailinda.
Mimi na wewe tutaipenda. Mimi na wewe tutailinda.
Mabibo ya kijani imependeza, Mabibo ya kijani inameremeta, ya kijani inapendeza, Mabibo ya kijani inameremeta, Mabibo ya kijani imependeza, damu ya kijani inameremeta, ya kijani imependeza, Mabibo ya kijani inameremeta.
Mabibo inameremeta. Mabibo inameremeta.
Mimi na wewe tumependa, mimi na wewe.
Haya, akiongozana na kamati yake ya wilaya. Tunatakiwa kuanza mkutano wetu ili tuweze kwenda na muda. Wajumbe wa halmashauri kuu, naomba mje huku mbele mkae. Wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wa serikali ya mtaa ya Mabibo, kila mtu naomba achukue nafasi. Kuna viti huku, vijana, nyie vijana naomba mrudi huku ndani. Nje hatutaki kumuona mtu, naomba rudini ndani.
CCM oye! UWT imara! UWT imara! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Aluta! Aluta! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa UWT wilaya yetu ya Ubungo, ndugu kaimu katibu wa UWT wilaya yetu ya Ubungo, ndugu mjumbe wa halmashauri kuu wa UWT wilaya yetu ya Ubungo, ndugu zangu kamati ya utekelezaji UWT wilaya yetu ya Ubungo, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa chama, katibu wangu, mwenezi wa CCM, Mheshimiwa diwani, sekretariat na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Mabibo. CCM oye! Karibuni wageni, mjisikie mko nyumbani. Mabibo sisi tuko salama kama mnavyotuona. Slogani yetu ni Mabibo ya upendo, na kama mnavyotuona sisi daima tunapendana. CCM oye! Ndugu zangu, kwa kuwa muda sio rafiki sana, tumeanza nje ya muda na najua nitapata muda mwingine kwa ajili ya jambo litakaloendelea. Basi itoshe mimi kujitambulisha kwamba mimi kwa jina naitwa Shani Khalfani Swago, ndiye katibu wa wanawake wote waliomo hapa na wengine wako majumbani mwao. Karibuni sana. CCM oye! Namkaribisha mwenyekiti wangu.
UWT imara, jeshi la mama, kazi iendelee. Ndugu mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, ndugu kaimu katibu, ndugu mjumbe wa halmashauri kuu bingwa kabisa kwenye wilaya yetu ya Ubungo, kamati ya utekelezaji ya wilaya, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi, mheshimiwa diwani, wajumbe wote wa kamati ya siasa.
Tendaji, ndugu viongozi wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo, ndugu wanabaraza wote, kwa gharama zake. Ndugu zangu, ndugu mwenyekiti, kwanza nijitambulishe, manake mimi nina kimuemue, naweza nikasema afu baadaye nikasahau. Majina yangu naitwa Bintishi Fundi Rumadha, mimi ndio mwenyekiti wa UWT wa kata ya Mabibo, CCM oye. Baada ya kujitambulisha, ndugu mwenyekiti, nikukaribishe sana na jopo lako uliloambatana nalo. Sisi watu wa Mabibo tunawapenda sana sana na tumefurahi ndugu mwenyekiti leo umekuja kwenye kata yetu. Ndugu zangu, ziara ya mwenyekiti imeanza tangu tarehe 2, lakini kwenye jimbo la Ubungo imeanza leo. Kwa hivyo tumepewa nafasi ya kwanza kuwa miongoni mwa watu ambao tunakuja kutembelewa na mwenyekiti katika jimbo la Ubungo tukiwa wa kwanza. Asubuhi alikuwa Makuburi na saizi amekuja Mabibo. CCM oye! Hiyo ni heshima ya kipekee kabisa, kwa maana ya kwamba tumewekwa mstari wa mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenyekiti amekuja, ana mambo mbalimbali ya kuweza kutueleza, lakini najua kubwa amekuja kushukuru kwa maana ya chaguzi zilizopita, lazima aje kushukuru kwa niaba ya sisi sote. Kwa hiyo mwenyekiti, tunashukuru sana kwa ujio wako. Sambamba na hilo, ndugu mwenyekiti, muda umekwenda, lakini lazima tuzungumze mawili matatu kama mimi mwenyekiti, kwamba niwashukuru kwamba wajumbe hawa kwa kuhudhuria kwenye hichi kikao, kwa sababu bila ya hawa wajumbe kuja, ndugu mwenyekiti, hapa isingekuwa shughuli. CCM oye! Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa ujio wenu, tunashukuru mmetuitika, lakini ukumbi haujajaa kama tulivyotarajia. Ndugu mwenyekiti, mambo ni mengi, inshallah siku nyingine watajaa zaidi ya hapa, lakini na imani tumejitahidi. Ndugu zangu, nawashukuru sana sana sana. Ndugu mwenyekiti, kata ya Mabibo ipo salama. Kata ya Mabibo ina mahusiano mema na nyanja zote zikiwemo serikali, chama na jumuiya zingine. Tunashukuru sana, tunawashukuru viongozi mbalimbali ambao wametusababisha kufanikisha mkutano huu. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuruni nyote nyote, ndugu mwenyekiti, hasa wenye makatibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wa matawi wamesimamia zoezi la kuhakikisha kwamba tunapata ukumbi, wamesimamia zoezi la kuona kwamba tunapata kuna wachungaji, kuna watu wa kila aina ambao hawakuhusika na huu mkutano, lakini wamesema mizali anakuja mjumbe wa kamati ya siasa wa wilaya ya Ubungo, lazima tuje tumsikilize. Kwa hivyo nawashukuruni sana sana wababa mliokuja, karibuni sana sana sana. Baada ya utangulizi huo, ndugu mwenyekiti, kwa mamlaka niliyopewa, kwa nafasi niliyokuwa nayo, niseme kikao hichi cha ziara ya mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, mwanangu mdogo wetu, mama yetu Samina Patrick Mashauri, nimekifungua rasmi. Asanteni sana.
Hitimisho. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya siasa ndani ya kipindi hiki, mimi binafsi kama katibu na pia kwa niaba ya kamati yangu ya utekelezaji UWT kata chini ya mwenyekiti wetu ambaye ni mtendaji mstaafu Bi Havintishi Rumadha. Ndani ya kipindi hiki kigumu cha mimi katibu kuwa katika eda kufuatia kufiwa na mume wangu mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 2022. Aidha, niwashukuru nyinyi viongozi wangu wa wilaya hadi mkoa kwa jinsi mlivyonifariji kipindi cha ugonjwa wa marehemu mume wangu mpaka kifo. Mpaka kifo sina cha kuwalipa, nasema asanteni sana. Kwa utangulizi huo, niendelee kuwashukuru kamati ya utekelezaji yote ambayo ilisimama imara katika ngazi zote za jumuiya bila kuyumba. Sambamba na hayo, niwashukuru sana viongozi wetu wa CCM kata, mwenyekiti wetu Nafi Habibu Kinyogoli, Kisu ambaye muda mrefu alikuwa kaimu katibu CCM kata, huyo ni Bi Hilda LM Kambanga. Kamati ya siasa yote, sekretarieti wenzangu ambao ni Tatu Baruti na Kasanga Ali, walinivumilia sana kukiwa na vikao vya sekretarieti, walinivumilia sana kukiwa na vikao vya sekretarieti. Asanteni sana. Pia kwa umuhimu Niwashukuru baraza lote la UWT kata, halmashauri kuu ya CCM kata na wengine nyote ndani ya CCM na jumuiya kwa ushirikiano wenu mpaka sasa jumuiya ipo salama. Pia ninawashukuru kwa kufanikisha ziara hii ya mwenyekiti wa UWT wilaya, tukianzia na mheshimiwa diwani, makatibu wa chama wa matawi, viongozi wote wa UWT matawi yote 11, kamati ya utekelezaji UWT, mwenyekiti wazazi kata, wote tunasema asanteni sana. Jambo lingine katika hitimisho, tunampongeza kaimu katibu UWT wilaya ya Ubungo ndugu Yasinta Mkandawile kwa kuteuliwa kuwa kaimu katibu UWT wilaya ya Ubungo. Tunasema hongera sana, uteuzi ulistahili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akamilishe jambo hilo liwe ili uwe katibu kamili inshallah. Amen. Pia UWT kata ya Mabibo tunatoa pongezi kubwa na nyingi sana kwa Bi Nafi Habibu Kinyogoli kuwa miongoni mwa wenyeviti 14 wa CCM kata ya wenyeviti 14 wa CCM kata ndani ya wilaya ya Ubungo. Hilda M. Kamanga kurudia tena kuwa katibu mwenezi mwanamke kubwa kuliko kwa Bwana Raufu Rajabu Mkonga kuwa katibu wa CCM kata ya Mabibo. Kwa safu hiyo tunaamini Mabibo itakuwa salama salmini. Kadhalika tunawashukuru wanachama wote na viongozi mbalimbali wa chama na serikali kwa kukubali mwaliko na kushiriki katika mkutano huu, tunasema asanteni sana. Mwisho, UWT kata ya Mabibo inakukaribisha sana mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo pamoja na kamati yako ya utekelezaji. Tunawapenda sana na siku zote tunasema kwa maneno ya uzuri na wema. Tunawasema kwa maneno ya uzuri na wema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awaongoze vyema ili mfanikiwe kuijenga wilaya hii ya kimkakati ambayo ni lango la jiji la Dar es Salaam. Hekima, busara na uvumilivu viwatawale nyote mkiwa wamoja na mjumbe wa halmashauri kuu UWT wilaya Da Sofia Fitina. Tukiamini uzoefu alionao, mkishirikiana naye mtafika mbali inshallah. Amen. Ahadi yetu kwenu ni kufanya kazi kwa mujibu wa katiba, kanuni, maelekezo na hatutofanya kwa mazoea. UWT imara! Imetolewa na mimi Shani Swago, katibu wa UWT wa kata hii ya Mabibo. CCM oye!
Kule na nje mataifa ya uliza huyo Samia ni nani? Kawaambie ni kiongozi shupavu, tena waambie ni mama mchapakazi. Tunampongeza rais wetu mama, kazi endelee, iendelee, haturudi nyuma, mbele tunasonga. Tunampongeza rais wetu mama, endelee, haturudi nyuma, mbele tunasonga. Twende, cheza, cheza, cheza. Wapi mwenyekiti wangu wa wilaya? Twende, twende. Yasinta Mkandawile nakuona. Twende, twende, twende. Tunajivunia uwepo wako Tanzania, kwa kazi kubwa uzifanyazo Tanzania. Usafiri umeboresha, kila sekta umepitia, usafiri wa anga, wa nchi kavu, hata wa hewani.
UWT ngazi imewasha, imewavusha salama. Sasa wana maamuzi tunatii wakisema Mabibo ni kazi kazi, kwa kweli tunahema. Tupo na bingwa mlezi wa thalatha jumuiya UWT, wazazi vijana twamalizia. Raufu hana makuzi, Mola kamwepushia, ndiyo mkubwa wa kazi alivyo ametulia. Kwa Mangushi mwenyekiti, nyuki sitakuachia, Kasanga na Mwinyi kati mikono kuwapungia. Viongozi wa matawi wa chama na jumuiya, kutowataja haiwi jambo la kupendezea. Alitama na Makada Raufu kawakimbia, mnayo kubwa faida kwetu mmekatia.
Lazima maneno yawepo. Kama Goba tumeondoka saa 2:30 ndio tumekuja kwa mkutano.
Mie nasema barida, mzidi kujitolea, atawalipa waduda na za kwenu familia. Mwajuma hapa Hiyo biriani nyama iandazeni haraka, msinione chembamba kwa kula siwezekani. UWT ngazi imewavusha salama. Sasa wana maamuzi tunatii wakisema Mabibo ni kazi kazi, kwa kweli tunasema. Tupo na bingwa mlezi wa Salaka jumuiya UWT, wazazi vijana kumalizia. Raufu hana makuzi, Mola kamwepushia, ndiyo mkubwa wa kazi alivyo ametulia. Kwa Mangushi mwenyekiti, nyuki sitakuachia, Kasanga na Mwinyi kati mikono kuwapungia. Viongozi wa matawi wa chama na jumuiya, kutowataja haiwi jambo la kupendezea. Alitama na Makada, Raufu kawakimbia, mnayo kubwa faida kwetu mmekatia. Mie nasema Marida, mzidi kujitolea, atawalipa waduda na za kwenu familia. Mwajuma hapa na koma, figo zinatetemeka, tumbo linaunguruma, chakula hakijafika. Hiyo biriani nyama iandazeni haraka, msinione chembamba kwa kula siwezekani.
Namkabidhi kijiti hichi dada yangu kipenzi, mjumbe wa halmashauri kuu wilaya, dada Sofia Fitina, karibu sana.
Asubutu. Toka lini Mabibo akawa ya jambo dogo jamani? Hebu nisaidieni, tangu lini Mabibo akawa ya jambo dogo? Mabibo moto moto! Mabibo moto moto! Profesa moto moto! Shani Swago moto moto! Niendelee nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Samia Suluhu Hassan oye! Samia Patrick Mashauri oye! Safu ya kata mmeiona ilivyotulia? Mabibo wajanja, unapotaka kuchagua viongozi zingatia vigezo na masharti. Wewe mmeenda kumchagua mwenyekiti bingwa kabisa, mwanangu Nafi, mtoto hataki chiriko hajakaa, mwende mkamtafutie katibu kama babu yake inahusu. Mabibo oye! Mabibo wajanja oye! Jamani, amependeza katibu, kulia mama, kushoto mama, mwenyewe yuko kati, mtoto anapatiwa patiwa. Kwa nini Mabibo usisonge mbele? Piga kelele kwa Mabibo yake.
Ni kutafuta wanachama. Ndugu zangu wakina mama, tumesoma historia mbalimbali, tumeona wakina mama ambavyo wameshirikiana na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutafuta dola, kuepukana na ukoloni na hatimaye kupata uhuru mwaka 61. Ni kazi na nguvu iliyofanywa na wakina mama, wakina Gertrude Mongella, wakina Bibi Titi na wengi wengineo. Kwa hiyo ndugu zangu, wanawake wenzangu, tusijione sisi wanyonge. Sisi ndio tunaotafuta kura. Uongo uongo, wakina mama? Mimi binafsi Mabibo hii nimeifanya hiyo kazi 2020 kutafuta diwani wetu, mheshimiwa diwani pale, mheshimiwa mbunge wa jimbo hili na mheshimiwa rais wakati ule aliyekuwepo, Mungu amrehemu. Nilikaa Mabibo siku kadhaa, sio chini ya siku 3, tukizitafuta, tukiomba kura kijiwe kimoja baada ya kingine. Sikuwaona wanaume, tulikuwa wanawake sie wa UWT tunasaka kura za mheshimiwa diwani. Hivyo kina mama wenzangu, wanawake sisi lazima tujitambue kwamba tuko kwa ajili ya kusaka dola, tupo kwa ajili ya kuweka viongozi madarakani, Kupiga kura, lakini huwezi kupiga kura kama huna kadi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia huna kadi ya UWT. Lazima hizi kadi tuwe nazo, ndio mtaji wetu. Lakini kadi hizi lazima tulipie sasa hivi tena kwa mfumo wa TEHAMA. Kwa mwezi shilingi 100, lakini huwezi kwenda kwenye mfumo ukalipa shilingi 100. Ndipo tunaposubiri mwaka ufike tulipe shilingi 1200. Kuna control number ambazo tunazo kwenye kadi zetu zile za chama. Lakini kadi yako ya jumuiya kama unayo ya wazazi, ya UWT, ya vijana, na zenyewe uhakikishe zinaingia kwenye mfumo wa TEHAMA. Ndugu zangu wanawake, tuna majukumu mengi sana na tuna kazi nyingi sana ambazo ndio tunaoipeleka dunia inakokwenda. Kwa hiyo usijione wewe mnyonge, mwanamke mwenzangu. Basi kwa kusema hayo ya kiutendaji, lakini pia makatibu wenzangu niwakumbushe vikao. Vikao ni muhimu sana. Tusije tukafanya maamuzi yoyote yale pasi na vikao. Mwisho wa siku unakuta yule unayechukulia maamuzi pasi na vikao ni mtaalamu kweli kweli, anakuwekea hoja, anakuandikia barua, anaipeleka wilayani, lakini kumbe ni kwa sababu tu hatujafuata taratibu. Kuna vikao vya kitendaji secretariat, kila mwezi tunatakiwa tukae vikao. Ndugu zangu, chama chochote kinaendeshwa na vikao. Kuna kamati ya utekelezaji, tuna vikao 4 kwa mwaka. Kuna mabaraza mawili. Nikiwa kama mtendaji nimeona niwakumbushe hayo, sio kwamba hamfahamu, tunakumbushana. Kina mama moto moto. Basi kama nilivyosema awali, nimekuja na mbeba maono, naye si mwingine ni mama yetu kipenzi Samina Patrick Mashauri. Kwa heshima na taadhima sasa, DJ, tumnyanyue mwanamke huyu shupavu anayeongoza gurudumu la jumuiya ya UWT, Umoja wa Wanawake wa Tanzania, lakini wilaya ya Ubungo. Mwenyekiti, karibu.
Ng'ara Kweru, ng'ara. Ng'ara British, ng'ara. Ndugu mwenyekiti wa UWT kata hii ya Mabibo, ndugu viongozi meza kuu, wajumbe wa mkutano huu, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na uzima kukutana asubuhi ya leo. Naizungumza hapa kwa majina, naitwa Samina Patrick Mashauri, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo. Piga kelele basi kwa Samina Mashauri. Kutokana na muda tutakimbizana, lakini napenda nichukue nafasi kwa dakika 5 tu Mheshimiwa Diwani aje hapa mbele, kwa sababu akina mama sisi siku zote tutawakuta kwenye mkutano wetu, atuambie serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi alichoingia madarakani 2020 mpaka 2025, mambo gani atupitisha muhimu upande wa elimu, afya, miundombinu pamoja na maji kata hii ya Ubungo. Karibu Mheshimiwa Diwani, kwa uchache sana, kwa uchache sana.
CCM hoye! Mabibo safi! Ndugu zangu, niseme tu kwamba tuipe heshima serikali ya rais wetu mtukufu Samia Suluhu Hassan. Kata yetu ya Mabibo imefanya makubwa sana katika kipindi kifupi cha miaka 2.5. Nitaongea kwa kifupi sana kwenye sekta mbalimbali zilizoko katika uchumi wa nchi yetu. Tuna sekta ya miundombinu ambayo ni sekta ya ujenzi, lakini tuna sekta ya elimu, tuna sekta ya afya, tuna sekta ya biashara na masoko, lakini pia kuna swala zima la ustawi wa jamii, bila kusahau ulinzi na usalama wetu. Katika sekta ya ujenzi ambayo ni miundombinu, katika kipindi cha miaka 2.5, wananchi nyinyi ni mashuhuda, tumeweza kushuhudia kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya kutoka NIT kwenda Madoto Mburahati, barabara ambayo ina urefu wa kilomita 1.8 imekamilika pamoja na mitaro yake, lakini imekamilika pamoja na taa zake za barabarani. Wanaotoka maeneo hayo ni mashuhuda. Barabara hii sasa hivi hakuna tena vibaka kwa sababu kuna mwanga wa kutosha, wananchi wanatembea usiku kama mchana. Lakini pia tuna matengenezo ya barabara kutoka Mabibo mwisho kwenda Big Brother Urafiki pale. Barabara hii ilikuwa ni kero kubwa kwa wananchi wetu pamoja na watumia vyombo vya moto, lakini niseme mpaka sasa hivi barabara hii imefanyiwa matengenezo upya na imeweza kukamilika. Barabara hii ina urefu wa kilomita 1.2. Lakini kwenye sekta hii ya miundombinu tumeshuhudia mtaa Pogoroni tukijenga kalvati ambalo limegharimu shilingi milioni 18, lakini tumeweza kushuhudia kalvati lingine likijengwa eneo maarufu kwa Likonga likigharimu shilingi milioni 20. Lakini katika kipindi hicho hicho kwa upande wa sekta ya afya tumeweza kushuhudia ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika zahanati yetu ya Mabibo. Jengo hili limeweza kujengwa kiasi cha shilingi milioni 50 na mpaka sasa hivi takriban kina mama zaidi ya 40 wameweza kujifungua kwenye zahanati yetu kwenye jengo hili na bila kutokea tatizo la aina yoyote. Lakini niseme kwenye upande wa elimu tumeweza kupata ujenzi wa madarasa kwenye shule ya msingi Mpakani darasa moja kwa milioni 20, shule ya msingi Jeshini darasa moja kwa milioni 20, lakini shule ya Kawawa pia darasa moja. Kwa upande wa sekondari tumeweza kupata ujenzi wa madarasa 8 katika shule ya sekondari Mabibo kwa kiasi cha shilingi milioni 160. Lakini kwenye shule ya msingi za msingi hivyo hivyo, shule ya Amani tumeweza kufanya ukarabati wa madarasa mawili kwa shilingi milioni 10 10 pale. Lakini pia tumeweza kupata msaada wa madarasa mawili kutoka kanisa la Yesu la Wafalme wa Mwisho ambao wametujengea madarasa mawili pale kwa mfumo wa ghorofa. Madarasa haya mawili yameweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 101. Lakini pia tumeweza kupata ujenzi wa vyoo kwenye shule hiyo hiyo ya Amani, vyoo 20 vya kisasa kabisa kwa kiasi cha shilingi milioni 40. Lakini tumeendelea kufanya matengenezo mengine katika shule ya Umoja ambapo tumefanya ukarabati kwa kiasi cha shilingi milioni 40. Tumeendelea kufanya maendelezo mengine katika shule zetu hizo, lakini niseme kwenye sekta ya biashara na masoko tumeweza kujenga mabanda mawili ya biashara kwenye soko letu la Mabibo Garments. Ni soko ambalo ni chakavu, ni soko ambalo linahitaji marekebisho mengi. Kwa hivyo tumejenga haya mabanda mawili kwa milioni 30, lakini tunatarajia kupata mabanda mengine mawili. Lakini Mungu akipenda, kuanzia mwezi wa 7 tunajenga frame za kisasa za biashara kwenye soko hili kwa gharama ya shilingi milioni 360. Lakini kwenye sekta ya elimu niseme pia tuna matarajio kuanzia mwezi wa 7 kujenga shule nyingine ya sekondari katika eneo la Mpakani, sekondari ambayo nimejitahidi, nimepigania, tumepata kiasi cha shilingi milioni 640 za kuanzia ujenzi wa sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya miundombinu pia tumeanza ujenzi wa kivuko cha Gonzaga, kivuko ambacho wiki mbili tatu zilizopita tumepata janga. Kuna mwananchi alikuwa anavuka pale kwenye eneo hilo akasombwa na maji akaokotwa jangwani, amezikwa wiki mbili zilizopita. Kwa hivyo ni eneo ambalo ni hatari sana. Tumeweza kupambana na kuweza kupata fedha kwa ajili ya kivuko hicho ambacho kinajengwa kwa kiasi cha shilingi milioni 86. Lakini tunatarajia kujenga kivuko kingine eneo la Sahara kuanzia mwezi wa 7. Tuna bajeti kwa ajili ya kazi hiyo. Tutapata kivuko cha Sahara kwenda garage. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mwezi wa 11 tunaanza ujenzi wa barabara nyingine ya lami kuanzia Tip Top kuja Makutano kwenda kwa Binti Kaenga.
Barabara hii inaenda kujengwa kuanzia mwezi wa 11, nayo itajengwa kwa kiwango cha lami, lakini pia pamoja na mitaro na taa zake za barabarani. Nimeomba pia msaada tuweze kupata barabara nyingine ya kuanzia Msikitini kuja Mabibo Sekondari hadi kufikia Freeland Bar. Hiyo nayo ipo kwenye mpango, lakini ile ya Kisimani kwenda external mtaa wa Mabibo nayo pia nimeiombea fedha kwa ajili hiyo. Kwa maana hiyo niseme tu kwa kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kufanya hayo, lakini nigusie sana kwenye upande wa kina mama. Kwenye upande wa kina mama, vijana na wenye uhitaji maalum, kwa kipindi cha miaka miwili na nusu ambayo nimekuwa madarakani, nimejitahidi nikahakikisha kwamba vikundi 29 vimeweza kupata mikopo. Vimeweza kupata mikopo ya shilingi milioni 240 katika kata yetu ya Mabibo. Vikundi hivi vimepata mkopo huo na wanaendelea kufanyia biashara, ingawa ombi langu kubwa sana kwa wananchi, kina mama, vijana, ni marejesho. Marejesho yanakwamisha kiasi ambacho watu wengine wanashindwa kupata ile mikopo, lakini nina imani sana na kina mama wa Mabibo, ni wazoefu na biashara, ni watiifu, lakini pia ni wasikivu kiasi ambacho nina uhakika basi fedha ambazo ziko mikononi zinaenda kurejeshwa. Katika wilaya yetu ya Ubungo tunacho kiasi cha shilingi bilioni 2 ambazo ziko mikononi mwa wakopaji. Niwaombe sana kina mama, niwaombe vijana, niwaombe wenye uhitaji maalum kurejesha fedha hizi ili basi na watu wengine wakaende kunufaika. Kutokana na muda, ningeomba niishie hapo, nikiamini kabisa kwamba tunaenda kufanya mengi kuanzia mwezi wa 7, na tuna imani kabisa hadi kufikia 25 zile ahadi zetu zote ambazo tulitoa zitakamilika kwa 100%.
Oye! Ndugu zangu viongozi wa chama na serikali ambao mpo kwenye mkutano huu, nianze kwanza kwa kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndio maana nilitanguliza kumnyanyua Mheshimiwa Diwani aseme mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumeweza hatujaweza? Tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza kwa sababu ameshusha fedha nyingi za miradi ya maendeleo, hususan miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Diwani ametuelezea kuna madarasa yameongezeka, kuna ukarabati wa majengo madarasa, kuna shule ya sekondari, kuna shule za msingi, kuna ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika kituo cha afya cha Mabibo. Kwa hiyo mama yetu sasa hivi wanakwenda kujifungua pale na watoto wanapata huduma mbalimbali pale. Lakini pia kuna vivuko vimeshajengwa na kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya baadhi ya vivuko ambavyo vinaleta shida. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani kwa kutekeleza ilani, lakini pia tuendelee kuamini viongozi wetu ambao wapo madarakani. Tuna ajenda yetu akina mama kwamba sasa hivi tusio wanyonge, kutokana na rais wetu anatupa nguvu tuendelee kupambana na tusijione wanyonge wa kina mama. Uchaguzi unakuja 2024 wa serikali ya mtaa. Niendelee kuwasihi mama zangu, mkae mjitathmini. Wale ambao mnaona mna sifa na vigezo za kugombea serikali ya mtaa, twende tukachukue fomu. CCM oye! Kata hii ina mitaa mitano, lakini cha kusikitisha mitaa sita.
Mitaa sita. Sita.
Mitaa sita wanaume wote. Sisi wanawake tuko wapi jamani?
Hello.
Sasa niwasihi, safari hii nipo pale, nitapigana, tutaruka juu ya meza. Mkachukue tu fomu. Naingia kikao cha kamati ya siasa, naingia halmashauri kuu pamoja na viongozi wenu wa chama. Lakini niendelee kupongeza kaka yangu Raufu na wote mliomwamini, kijana makini sana, naamini atatuvusha kwa chaguzi zote 2024 2025. Lakini wamama, msivunjike moyo, ukijiona una sifa chukua fomu kagombee. Lakini wamama wangu wenzangu, mimi na timu yangu tumekuja na mambo mengi, kutokana na muda tutazungumza kwa ufupi kidogo. Nimeongozana na afisa mikopo. Lengo kuu la UWT ni kuwakomboa kina mama kisiasa, kijamii, kiuchumi. Hakuna siasa bila uchumi, siasa na uchumi. Na wakina mama safari hii tunapambana kweli kweli, tunasaidia familia zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakina mama sasa hivi wanauza vitumbua, wanauza sambusa, wanatengeneza batiki kwa ajili ya kunusuru familia zao.
Kweli.
Ukimwezesha mama umewezesha familia. Wakina mama tuko radhi tutumie mpaka senti yetu ya mwisho kuhakikisha tunatunza familia zetu. Lakini wakina baba sometimes wamekuwa tofauti, wakipata fedha wao huwa pia wanakimbia mpaka nyumbani. Uongo kweli? Kwa hiyo nimeongozana na afisa mkopo aje atuambie, kuna baadhi wamechukua mikopo wanasuasua ulipaji wa mikopo hii. Sasa mikopo hii sio hisani. Mikopo hii dhamana yetu ni vikundi vyetu na biashara zetu. Mikopo hii sio ya hisani kwamba tunapewa tu na mheshimiwa diwani kwa kumweka madarakani. Hapana, tumetengewa fedha 10% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri Tanzania, 4 wanawake, 4 vijana, 2 watu wenye ulemavu. Wakina mama sisi tumechukua mikopo hii, tumepewa, tumeaminiwa, hususan sisi wa Chama cha Mapinduzi wengi, japo mikopo hii sio ya Chama cha Mapinduzi, lakini wengi tumechukua. Tena na sura nyingi naziona ziko hapa ambazo wamechukua mheshimiwa mwenyekiti, alafu wanasuasua kulipa. Sasa afisa mikopo atakuja hapa atatusomea baadhi ya vikundi viwili kwa mfano, kwa sababu mikopo hii imetuletea shida, tunakorofishana, tunagombana, tunaonekana tunapeana mikopo wenyewe kwa wenyewe, tuna mikopo ni ya upendeleo, wakati sio hivyo. Mikopo inatolewa ukafanya biashara na imenufaisha wanawake wengi, wamekuza mitaji yao, wameanzisha mabiashara makubwa makubwa, lakini kuna wengine wanachukua hawarejeshi, kwa fedha nyingi ziko nje. Imepelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuisitisha hii mikopo, wameenda kuiboresha, lakini sio kwamba imesitishwa mikopo basi marejesho yamesitishwa. Hapana, mnaoendelea kulipa hii mikopo, kuna control number mmepewa, tukalipe wa mama wenzangu. Lakini kabla sijamnyanyua afisa ustawi, pia tulikuja mimi na timu yangu hapa kwa ajili ya kuhimizana, ndugu mwenyekiti, kuhusu masuala ya miradi. Ni wajibu wetu sasa kama UWT ngazi zote kuanzia tawi, kata mpaka wilaya kuwa na miradi yetu. Tusiwe UWT ombaomba, tusiwe UWT tegemezi. Tunapata vikao vya dharura, safari mbalimbali, tunaanza kuombaomba. Tukiwa na miradi yetu sisi wenyewe tutaweza kujitegemea. Ndugu katibu, ulisema risala yako hapa hakuna miradi, basi niwahimize ukae wewe na kamati yako ya utekelezaji mbuni miradi. Semina zitashuka chini mbalimbali kwa ajili ya kuwaelimisha wamama kuhusu masuala ya ujasiriamali, utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa viungo mbalimbali, waweze kufungua mradi wao kwenye kila tawi lao. Lakini na nyinyi kata muanze kwa mfano. Kuna baadhi ya kata tumetoka wameshaanzisha miradi ya pikipiki, mradi wa bajaji, ya kufuga kuku, kutengeneza batiki. Na waomba kata ya Mabibo UWT na nyinyi muwe na mradi wenu. Tupunguzie mizigo Mheshimiwa Diwani, tupunguzie mizigo kamati ya siasa ya kata. UWT tuwe tusimame wenyewe kwa miguu yetu miwili. CCM oye! Lakini pia ndugu zangu, nimefurahi kata ya Mabibo mna mahusiano mazuri ya chama UWT na chama, UWT na serikali. Ndio maana tunaona waheshimiwa wenyeviti wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe. Asanteni sana, tunathamini mchango wenu, msituchoke, lakini tutakapokaa sawa tutawapumzisha. Lakini mmekuwa na UWT mara kwa mara mkitushika mkono, basi muendelee na sisi. Lakini pia lingine, tupendane sisi wenyewe wanawake kwa wanawake. Kumekuwa kuna dhana adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, lakini sasa hivi rafiki wa mwanamke ni nani?
Mwanamke mwenzie.
Tupendane, tukipendana ukimpenda mtu utamheshimu, utamuombea. Na hata kwenye chaguzi zetu tukiona mwanamke mwenzetu anachukua fomu, jina lake limerudi, tutasimama wote kwa umoja wetu kumtetea, kuhakikisha anafanyaje, anashinda. Sio mwanamke mwenzetu amechukua fomu, jina limerudi, sisi ndio tunakaa tunaanza kumsema yule mlevi, yule anatembea na fulani. Ina huo kabla ya uchaguzi mbona alikuwa yuko vizuri, ila alipoomba nafasi tu maneno yanaanza kuibuka. Wanawake wenzangu, tubadilike. Lakini jambo lingine la msingi, hasa kama sio la sekondari, ndugu zangu, Masuala ya ushoga, sisi kama wanawake inatakiwa sasa tuchukue kiti chetu. Wanawake ni walezi, wakina mama ni watu wenye huruma. Tuwe karibu na vijana wetu, tuwaombee, tumtangulize Mwenyezi Mungu. Taifa linateketea jamani, vijana wetu wa kiume wanapotea. Mashehe misikitini mtuombee, wachungaji kanisani mtuombee, wenye watoto Waislamu wapeleke msikitini madrasa, wenye Wakristo waende kanisani, waende Sunday school. Lakini pia huko huko tunakuamini viongozi wetu wa dini pia, sometimes inatokea kesi nyingi watoto wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Tulitamani tuwe na afisa ustawi hapa atuambie hali ya Mabibo ikoje kwa masuala ya udhalilishaji, lakini ndugu mwenyekiti sijamuona hapa.
UWT imara,